Katika familia lazima ukuwe very careful, tuwe watu ambao wanaelewa ya kwamba wale watu ambao wametumwa kuleta mabadiliko, the paradigm shift, ama mabadiliko ya kuleta mambo mapya, they have to be tested. Lazima wakaweze kuwa watu ambao wanajaribiwa. Mungu hawezi kutumia chombo ambacho hajapitishia katika hali ya kujua standards vizuri. Mungu hawezi kutumia dhahabu ambayo haijaweza kuwa purified vizuri. Mungu hajaweza kutumia vyombo ambavyo vinafaa kuwa vya heshima lakini havijakarangwa vizuri viweze kutokea vile ambavyo inafaa kuwa. Unapoangalia Job, unafaa ujiulize, mbona Mungu alimruhusu Job akaweze kuwa mtu ambaye ni mtu ambaye anapitia mambo mazito, ni mtu aliyekuwa upright na alimpenda Mungu na alikuwa amewekwa ukuta wa kiroho ya kwamba hakuna shetani ingemguza. Maana wakati unakuwa upright, na hiyo ndio kitu inakosa katika makanisa, tunaishi kufanya deliverance kwa the same same people, maana hawana ukuta. Tukitoa pepo ikiondoka inarudi na kuta ya kwamba kuna crack, na maandiko yanasema ya kwamba whoever shall break, atakayevunja ukuta ako na uwezo wa kuumwa na nyoka, ako na uwezo wa kuumwa na nyoka. Kwa hivyo lazima kutokea watu watakaoelewa ya kwamba watalia kama Daudi, watalia kama Daudi, purify my heart. Psalm 51, create in me a clean heart, O God, katika zile familia ili wakaweze kuzingirwa, maana wakishazingirwa watakuwa na uwezo. Siko hapo for now, but katika familia lazima kujulikane ya kwamba yule mtu ako na uwezo wa kusaidia watu wao, lazima apitishiwe moto, lazima apitishiwe mambo ambayo ni ya kumsukasuka kabisa, kumpepeta kabisa, ili akaweze kuwa chombo cha dhamana. Maana kuna tofauti ya kuwa chombo cha Mungu, chombo cha kutumika, na kuwa chombo cha dhamana cha kutumika. Chombo cha dhamana lazima kisafishwe vizuri, purification, consecration, na kila wakati inafanyiwa cleansing, ili kila wakati yule mtu ako na uwezo wa kuongea na Mungu bila mawaa na doa, bila mambo ya kumsumbua mbele za Mungu. Hata Ayubu mwenyewe kama vile anavyosema, tunafaa tujiulize kwa nini tunaona ya kwamba huyu mtu alikuwa mtu wa baraka kwa wageni, alikuwa wa baraka kwa wale ambao hawana mali, alikuwa mtu wa baraka katika the gates, alikuwa mtu wa baraka. Lakini kuna kitu ambacho tunafaa kujiuliza, tujue ya kwamba wale watu ambao wanaangalia wewe ukipitia mambo mazito na wako mbali sana, and especially your family or close people of your household, ni watu ambao wanangojea ukaweze kufanikiwa ili ukaweze kuwa wa baraka. Many of the household people, many of the household people, the king's people, the brethren, the brothers and sisters, they do not celebrate mmoja wao wakati anapitia majaribu, wakati anapitia purification, wakati anapitia consecration. Si wengi wataweza kumsaidia, si wengi wataweza kusimama na yeye, maana ya roho ya wivu, mashindano na familiarity ile ambayo inaleta contempt. Contempt ni gani? Kudharau kitu vile ambavyo kinaonekana. Lakini wakati ushindi unapatikana, ndipo utakuta ya kwamba wanatokea wakisema ya kwamba huyu ni ndugu yetu, wakisema ya kwamba huyu tumetembea na yeye sana. Look at this. Job chapter number 40, 42. Job chapter number 42. Maandiko yasema ya kwamba verse number 10. After Job had prayed for his friends, the Lord restored his fortunes. Hawa ni marafiki ambao walimkemea, wakamkejeli, wakamkufuru, wakamfanyia mambo makubwa sana ambao si mazuri, ambao si mazuri. Na hawa watu ambao naongea kuhusu ni watu ambao walikaa na Job siku nyingi, lakini hawakumsaidia, walimlaumu sababu ya shida zake. Tuachane hayo. Ndugu zake nao wako wapi?
Hatuwaoni katika mateso yote ya Job. Katika familia, kama Mungu amekuita uvuje kile ambacho kinaabudiwa na watu wenu, lazima uelewe ya kwamba watu wenu lazima wataoppose, maana wanadamu ni roho na wanaongozwa na roho kufanya mambo ya kiroho in the world ya nature. So Job hakuona ndugu zake, marafiki zake walikuwa ni shida, walikuwa watu wa kumsimanga na kumwangalia vibaya. Praise the Lord. Lakini verse number 11, all his brothers and sisters and everyone who had known him before came and ate with him in his house. They comforted him and consoled him over all the trouble the Lord had brought to him or on him. And each one gave him a piece of silver and gold and a gold ring. Ndugu zake wale ambao walikuwa na yeye, wale walimuona akipitia mambo mazito, hatuoni katika picha. Lakini wakati wa ushindi alipoombea wale watu waliambiwa waende wakaombewe na yeye, hapo ndipo ndugu zake wanatokea, wanaenda kula na yeye, wanaenda kumpatia zawadi na kumpatia pete ya dhahabu kila mmoja. Jiulize, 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 kama unaabudu Mungu ambaye ni wa ukweli na wewe ndiye msaada katika familia yenu, lazima ukaweze kupitia hali nzito. Kile ambacho kilifanya Kristo akufe, Yesu Kristo alifa sababu alikuja kutoka katika ibada zile ambazo wanadamu wamezoea. He went ahead as a forerunner, as a pathfinder and as a savior. If you are a savior in your family, you must be ready to pay the cost for all your brethren. Na ukishapata ushindi, they will come at your table kukula pamoja na wewe. Usiwanyime, usiwakemee, maana wewe umetoa maisha yako as a living sacrifice, holy and acceptable, ili ukaweze kuwa mtu ambaye atawapatia kile ambacho baba zenu, babu zenu, babu zao hawangeweza kuwapatia. Hicho kinapatikana katika meza ya Bwana Mungu. Hapo ndipo tuko na uwezo wa kujua ya kwamba msaidizi wa familia amezaliwa. Msaidizi wa familia amezaliwa. Mtu wa kutenda makubwa amezaliwa. Na amezaliwa kupitia nani? Kupitia moto na maji mengi. Na maandiko yanasema ya kwamba hata ukipitia moto na upitia maji mengi haitaweza kukudhuru. Kwa nini? Kuna Mungu ambaye anashika watu mkono. Jikaze ukaweze kujua ya kwamba kama ni mkombozi lazima kwanza ukombolewe. Na ukombozi wa mkombozi ni ukombozi ambao anakufa na anafufuka, ili wale wanamfuata waseme ya kwamba kuna hope, aliye mbele yetu alikufa na akafufuka. May God give us grace. May God give us grace. May God give us grace. Tuokoe familia zetu.